Tumalize na CAF Champions League ambako Dar es Salaam Young Africans wao wapo nafasi ya pili wakiwa na alama zao 4. Sasa kuelekea katika michezo inayofuata, maana michezo miwili wamecheza na timu zote kwenye kundi zimeshafikisha michezo miwili. Sasa ukitazama nafasi ya Dar es Salaam Young Africans katika kundi hili baada ya hii michezo miwili, kwa sababu kwenye kundi hili kila mtu ana point. JS Kabylie ana pointi 1, lakini pia AS FAR Rabat ya Morocco nao wana pointi 1. Yanga na Al Ahly wao wana pointi 4-4. Na nafasi yao kuelekea katika hatua ya robo finali ama hatua inayofuata unaiona wapi?
Kia kalkuleta inahusika na maanisha maana Dar es Salaam Young Africans yupo nafasi ya pili kwa utofauti wa magoli na Al Ahly.
Ndio.
Lakini huyu huyu Dar es Salaam Young Africans bado ana michezo miwili migumu dhidi ya Al Ahly. Al Ahly ambaye anaonekana ana uwezo wa kupata matokeo iwe kwenye uwanja wake wa nyumbani au nje ya uwanja wa nyumbani. Kitu ambacho Dar es Salaam Young Africans kwa haraka haraka ambacho mpaka sasa hivi wanacho, wana alama, wana pointi 4 na wana mechi mbili za nyumbani.
Ndio.
Wanatakiwa kutafute pointi 6 ambazo moja kwa moja zitawapeleka robo finali bila kupepesa macho. Kwa mimi ninavyoamini, kwa sababu akisha kuwa na pointi 10, mimi naamini hawa FAR Rabat na wenzake hamna anaweza kufikisha pointi 10, kwa sababu FAR Rabat ana mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao hata akishinda atakuwa na pointi 4. Ataenda kucheza na JS Kabylie. Je, matokeo yake atakuwa vipi nje, yani kwenye uwanja wake wa nyumbani na kwenye uwanja wa ugenini? Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans kitu ambacho anatakiwa kizingatie ni kutafuta pointi 6 ambazo zimebakia kwenye uwanja wa New Amaan, ambapo mechi ambayo atacheza na Al Ahly atafute pointi zake 3 za mchezo wa kwanza na tatu nyingine, hata kama akienda kuzipoteza kwenye uwanja wa Al Ahly hakutokuwa na shida sana, kwa sababu tayari atakuwa na pointi 7, na huyo huyo Al Ahly mwenyewe ambaye ataenda kuifunga labda Yanga kwenye uwanja wake wa nyumbani, basi naye atakuwa na pointi 7. Kwa hiyo kalkuleta inahitajika na mbinu zinahitajika. Dar es Salaam Young Africans kalkuleta yao inahitajika pale tu ambapo wao wanatakiwa kushinda michezo walionayo uwanja wa nyumbani ili waende kufuzu kufikia robo finali.
Naam, kauli ya afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ali Kamwe akiwa amezungumza katika vyombo vya habari kwamba wao wapo katika kundi la kifo na muuaji ni wao wenyewe Dar es Salaam Young Africans katika kundi hilo. We unatazamaje kauli hii kutoka kwa afisa habari wa klabu ya Yanga?
Miongoni mwa kauli ambazo huwa zinatolewa na maafisa wa habari wa timu, kwanza anayetusikiliza anatakiwa elewe ya kwamba kitu cha kwanza kwenye football kuna msemaji wa timu. Msemaji wa timu kazi yake ni kuisemea timu, iwe inafanya vibaya au iwe inafanya vizuri. Na je, inapofanya vibaya anaisemeaje timu? Anaisema ili mshabiki ambaye anasikiliza akiwa nje ya uwanja atambue kuwa Yanga au timu fulani kuna kitu baadaye itaenda kukionyesha. Alichokizungumza Ally Kamwe anamaanisha kwamba timu yake kwa sasa ni bora zaidi na inaweza kufika malengo ambayo wapo nayo. Sasa ile ni kazi yake. Ukiacha kazi yake, tunarudi kwenye swala zima la mpira ndani ya uwanja. Ukiacha na taaluma yake ambayo anaifanya kwenye Dar es Salaam Young Africans, kwa tunarudi ndani ya uwanja.
Ndio.
Je, ndio maana nikasema kwamba kalkuleta inahitajika. Kauli ya Ally Kamwe ameongea sawa, lakini je, kile ambacho ameongea kitasadiki? Yani kile ambacho amekiongea ndani ya uwanja kitaonekana au tutaenda kukiona ndani ya uwanja? Hicho ndio kitu ambacho mimi nakiamini na ndicho ambacho mimi naona tunakitegemea kwenye upande wa Dar es Salaam Young Africans. Mpaka sasa hivi ana cha kuzungumza, ana pointi 4, ndio ni muuaji kwa sababu tayari yupo kwenye nafasi ya pili, kwa sababu tayari Waarabu wawili wapo nyuma yake. Je, kalkuleta yake itakuwa sahihi? Na yote ameongea haya, mimi naamini moja kwa moja huenda anaamini katika michezo miwili iliyobaki kwenye uwanja wa New Amaan.
Mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu, na ulikuwa nami Mdachi Omari, bila kumsahau Paul Tembo ambaye alikuwa akikupitisha na kukuchambulia michezo ambayo iliweza kupigwa kulingana na mada ambayo tulikuwa tunazungumza Dar es Salaam Young Africans. Usisahau kubonyeza kengele ya subscribe ili kuendelea kupata mambo mengi kutoka hapa UBA Kigoma.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.